إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, waashiruhunna bilma'ruf, na changanyikeni nao hawa wanawake kwa wema, ishini nao hawa wanawake kwa wema, kaeni nao hawa wanawake kwa wema. Fa in karihtumuhunna, basi endapo kwamba mtachukia nyinyi kuwachukia hao wanawake, faasa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, huenda ikawa nyinyi mnachukia jambo, ikawa kwamba jambo hilo Allah akajalia ndani yake ikawa kuna kheri ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Allah ndani ya aya hii ametutaka sisi Waislamu tuchanganyike na wake zetu, tuchanganyike na jamaa zetu katika mazingira yaliokuwa mazuri, hasa wanawake ambao tunaishi nao, tuchanganyike nao katika mchanganyiko uliokuwa ni mzuri, mchanganyiko ambao unakubalika kisheria. Walihadha qala al-allama as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, wa hadha yashmalu al-mu'asharata al-qawliyata wal-fi'liyya. Na aya hii Allah aliposema wa'ashiruhunna bil-ma'ruf, changanyikeni nao kwa wema, anasema al-allama as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, wa hadha yashmalu al-mu'asharata al-qawliyata wal-fi'liyya, na mchanganyiko huu unakusanya mchanganyiko wa kauli. Wakati utakapokuwa wewe unazungumza na mke wako na watu wa nyumbani kwako, changanyika nao kwa kuzungumza maneno ambayo yalikuwa ni mazuri. Kadhalika vitendo vyako kwa watu wako wa nyumbani ni vitendo ambavyo vinatakikana viwe vitendo ambavyo vilivyokuwa vizuri. Haipasi kwa mume akawa na vitendo vilivyokuwa vibaya kwa mke wake, haipasi kwa mume akawa na kauli mbaya kwa mke wake, kama vile mwanamume anavyopenda kupenda kutoka kwa mke wake kauli ambazo zilikuwa nzuri, kama vile mwanamume anavyopenda kutoka kwa mke wake aone anamfanyia vitendo ambavyo vilikuwa vizuri. Kwa hiyo ni juu yako mwanamume, faala zauji, basi ni juu ya mwanamume an yuashira zawjatahu bil ma'rufi, achanganyike na mke wake kwa wema, min suhbati aljamila, katika kusuhubiana naye katika usuhuba ambao ulikuwa ni mzuri, mchanganyiko ambao ulikuwa mzuri, wa kaful adha, na vile vile kujizuilia na maudhi. Akishajua mwanamume kwamba jambo hili linamkera mke wangu, si katika jambo ambalo kwa zuri, basi ni juu yako wewe mwanamume ujizuilie jambo hilo lisidhihiri mbele ya mke Wako. Kama ukiona kuna kauli ukizungumza mke wako anaichukia kauli hiyo, jizuie usizungumze kauli hiyo. Kama unajua mke wako kuna kitendo kukifanya anakichukia, jizuie usikitende kitendo hicho, kwa sababu tayari hicho kitapunguza mapenzi kutoka kwa mke wako. Kama wewe ambavyo unavyopenda mke wako, ukaona anakutendea aliokuwa mazuri, ukaona anakwambia yale ambayo yenye kufurahisha ndani ya moyo wako, basi na wewe mwanamume unatakikana vile vile uchanganyike na mke wako machanganyiko ambayo yalikuwa ni mzuri. Kadhalika qala, vile vile akasema al-Allama Ibn Kathir, akasema Ibn Kathir, tayyibu aqwalakum lahunna, zifanyeni vizuri kauli zenu kwa hao wanawake, kwa hao wake zenu, wa afalakum wa hayatikum, na vitendo vyenu vile vile vifanyeni kuwa ni vizuri kwa wanawake, na zile haia zenu, mionekano yenu, bihasabi qudratikum, kwa mnasaba au kwa kutegemea ule uwezo wenu ambao mlokuwa mko nao. Kama tuhibbu dhalika minha, kama wewe mwanamme unapopenda kwamba mke wako akufanyia yale kwa mazuri, kama wewe mwanamme unapopenda mke wako akuzungumzishe mazungumzo ambayo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo na wewe kifanye vizuri kitendo chako kwake yeye, kifanya vizuri kauli yako kwake yeye mke wako, ili mchanganyiko upatikane uwe ni mchanganyiko ambao ulikuwa ni mzuri. Wafal anta biha mithlahu, na wewe fanya mfano wake hayo mazuri ambayo wewe unataka ufanyiwe na mke wako. Mfanyie mke wako aliokuwa mazuri, mtendee mke wako yale ambayo anayapenda yeye kuyaona kwamba wewe mume wake unamtendea. Zungumza naye kauli ambazo zilikuwa nzuri, kama wewe unavyopenda yeye umsikie anakuambia wewe kauli ambazo zilikuwa nzuri. Walihadha qala Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili hii Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, na hao wanawake wanayo haki kwa wao mfano yale ambayo yalikuwa juu yao hao wanawake watekeleze kwa wanaume zao, na wao wanawake wanayo ambayo wanatakikana wafanyiwe na waume zao. Kwa hiyo ewe mwanamme ambaye umekwisha kuingia katika ndoa, ewe mwanamme ambaye tayari una usimamizi wa kuwasimamia wanawake, kuwa ni mwanamme ambaye mwenye kuwafanyia vizuri wanawake. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rawa al-Imam an-Nasa'i wa ghayruhu, amesimulia al-Imam an-Nasa'i na wengineo hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndani yake, hadithi ni sahihi, amesahihisha Sheikh Al-Albani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu nyinyi ni mbora wenu kwa wake zake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Wa fi riwayatin khairukum khairukum linnisai, mbora wenu nyinyi ni yule mbora wenu kwa wanawake, kwa maana kwa wake zake mtu, kwa maana akawa yeye kwa mke wake akaonyesha ubora wa hali ya juu, akaonyesha uzuri wa hali ya juu, akaonyesha werevu wa hali ya juu, akaonyesha vitendo ambavyo huyu mwanamke akarogeka na vitendo hivyo, akajua kwamba da, mimi nimepata mume wa kweli, kwa sababu haya matendo yanaburudisha moyo wangu, haya matendo yanatuliza moyo wangu, haya matendo yanasaulisha yote yale ambayo mimi nilikuwa nimepitia katika tabu na katika shida, kwa sababu ya haya matendo ambayo mume wangu ambayo ananifanyia. Kuwa mbora kwa mke wako ewe mwanamme, kuwa mbora kwa watu wako ewe mwanamme. Na haya ndiyo mafundisho ya Uislamu, na haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wanasema wanachuoni walipokuwa wakiitolea maelezo hadithi hii, wanasema kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yuallimu ashabahu wa ummatahu, wa mtume alikuwa akiwafundisha maswahaba zake na akiwafundisha umati wake husna muamalati ma'a nasi, uzuri wa kuamiliana pamoja na watu, wa khasatan muamalatan nisai muamalatan hasana, hasa hasa kuamiliana na wanawake muamala ambao ulikuwa ni mzuri. Wabayana alayhi salatu wassalam, na mtume akabainisha alayhi salatu wassalam anna lahunna huquqan ala rijali la budda minha, akabainisha bwana mtume alayhi salatu wassalam kwamba hao wanawake hao wanazo haki juu ya wanaume, hapana budi lazima haki hizo wanaume wawe ni wenye kuzitekeleza. Kwa hiyo sio kwamba wanawake ni wao tu wenye haki kwamba wenye majukumu ambayo yanatakana wayatekeleze kwa wanaume zao, lakini vile vile wanaume na wao wafahamu kwamba wana majukumu ambayo wanatakana wayatekeleze kwa wale wake zao. Kwa hiyo wanaume wanatakiwa wachanganyike na wake zao katika mchanganyiko ambao ulikuwa ni mzuri. Leo jamii kwa sababu haisomi dini yao, leo jamii iko mbali na mafundisho ya Uislamu, utaona kwamba watu wanaishi tu katika maisha ya kawaida. Wallahi hakuna maisha mazuri kama maisha ya ndani ya ndoa. Endapo ikiwa hao wanandoa watafahamu yale mafundisho ambayo waliokuwa wamepewa na mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kila mmoja atajiona yupo katika raha. Mke atajiona yupo katika raha kwa kule kuyapata mazuri kutoka kwa mume wake. Mume na yeye atajiona yupo katika raha kwa kule kuyapata yale mazuri ambayo yanatoka kwa mke wake. Kwa maana wote hawa wana akisi, wote hawa wana practice yale ambayo aliwafundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hayati zawjia, katika maisha ya kindoa. Walihadha, na kwa ajili hii qala Umar ibn Khattab, amesema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, yanbaghi lirrajuli an yakuna fi ahlihi kasabii ay fi al-unusi was-suhulati fa in kana fi al-qaumi kana rajula. Inatakikana kwa mwanamume awe kwa mke wake kasabii, kama mtoto mdogo katika maliwazo ambayo yeye anayafanya, kadhalika maliwazo ambayo yeye anofanyiwa, na ule wepesi ambao anatakikana kwamba huyu mume aufanye kwa mke wake, kama vile mke ambavyo yeye vile vile anatakikana awe ni kama mtoto kwa mume wake, kwa ule wepesi ambao unapatikana pande zote mbili. Mume apate wepesi kutoka kwa mke wake, kama mke naye anapatikana apate wepesi kutoka kwa mume wake. Mume anatakikana apate liwazo kutoka kwa mke wake, kama vile mke naye anatakikana apate liwazo kutoka kwa mume wake. Hivi ndivyo ambavyo maisha ndani ya ndoa yanatakikana yawe. Fa in kana fil qaumi, lakini huyu mwanamume huyu akiwa kwa watu wengine nje huko, kana rajula, anatakikana kwamba awe mwanamume wa kweli kweli, sio ule ujana dume wake wa kule nje, kama yeye labda ni jeshi au kama yeye anafanya kazi za nguvu, tena alete mpaka nyumbani kwake, alete ushupavu wake mpaka nyumbani kwake. Watu wa nyumbani hawajapata hapo kuona tabasamu isipokuwa siku ya harusi tu au mwezi wa harusi tu, lakini baada ya hapo hakuna tabasamu tena. Baada ya hapo hakuna hali ambayo ilikuwa ni nzuri ya kuonyesha bishara, ya kuonyesha bashasha katika yale maisha ya ndoa. Si maisha ya sawa sawa hayo, si maisha ambayo mume anatakana aishi na mke wake, si maisha ambayo Uislamu uliokuwa umeelekeza kwamba wewe ukiingia ndani uwe ni mtu ambaye unaingia katika hali ya kununa, uwe ni mtu ambaye wa kuingia katika hali ambayo ilikuwa iko haitofautiani na hali ya nje. Si maisha hayo. Bal kana nabiyu, bali alikuwa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, min akhlaqihi, miongoni mwa tabia zake bwana mtume alayhi salatu wassalam, kana yeye mtume alikuwa yubashiru zawjatahu, alikuwa yeye akichanganyika na wake zake. Kwa maana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa karibu sana na wake zake, wayulatifu bihinna, na akiwafanyia upole vile vile, wayulaibu ahlahu, na vile vile alikuwa akicheza na wale watu wake, wayudhahiku nisaahu, na alikuwa akiwafurahisha wale Wake zake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wanasema wanachuoni, hata kana alayhi salatu wassalam, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa sabaka Aisha radhiyallahu anha, alishindana mashindano na mke wake Aisha radhiyallahu anha, yatawaddadu ilaiha dhalika, yote hayo anamuonyesha mapenzi ya Aisha bidhalika, kwa kufanya kwake hivyo Bwana Mtume akishindana naye mbio Aisha radhiyallahu anha, na kuna pahala akimshinda Aisha na kuna pahala Aisha alikuwa akimshinda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote Mtume anaonyesha mapenzi kwa wake zake. Mtume alikuwa akichanganyika vizuri na wake zake. Aisha radhiyallahu anha anasema, sabakani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasabaktuhu, Mtume alishindana na mimi katika mashindano ya mbio nikamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi bitilka, hili kwa lile, maana yake kwamba kuna pahala Mtume alimshinda, kuna pahala Mtume alinishinda, bali Mtume alikuwa akila chombo kimoja na mke wake, akila chombo kimoja na wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe uko wapi na mafundisho ya Bwana Mtume? Wewe uko wapi na haya kuya practice katika maisha yako, ili maisha yako yawe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri? Kun zawjan mustaqiman fi hayatika, kuwa mume ambaye ulikuwa umenyoka sawa sawa kwa kufuata yale mafundisho ya Uislamu, kwa kufuata maelekezo Uislamu wako ambao unakuelekeza. Takun hiya biidhnillahi tabaraka wa taala aqwam, atakuwa mke wako kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kunyoka. Ikiwa wewe mwanamme umekaa sawa sawa, umeishi sawa sawa kwa mujibu wa Uislamu unapokuelekeza, pahala pa kufurahika na mke wako ukawa ni mwenye kufurahika nako, pahala ambapo pa kumchunga mke wako ukawa ni mwenye kumchunga, pahala ambapo pa kumsimamia mke wako ukawa ni mwenye kumsimamia, pahala ambapo unajua kwamba hapa ninatakikana niyafanye haya, mke wako amekutaka jambo fulani na uwezo ukawa uko nao, basi ukawa ni mwenye kumtekelezea na ukawa unamlea katika maisha ambayo Uislamu umekutaka wewe umlee mwanamke huyo. Wallahi wa billahi wa tallahi, takun biidhnillahi tabaraka wa taala hiya aqwam, atakuwa yeye kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala ni mwanamke ambaye alikuwa amenyoka. Lakini tusisahau huku tumeambiwa na Bwana Mtume pahala pengine, istausu bin nisa'i khaira, tuwe na kawaida sisi ya kuwahusia wanawake kheri mara kwa mara, fa innahunna khuliqna min adh-dhila'i, kwa sababu wao wameumbwa na ubavu ambao ulikuwa umepinda. Fa inna awaja shay'in fi dhila'i a'lahu, kwa hakika kitu ambacho kilichokuwa kimepinda zaidi katika ubavu ni ile sehemu ya juu ile. Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ikiwa kwamba wewe utakusudia kuinyosha ile utaipinda moja kwa moja, utaikata, utaivunja. Wa in taraktahu lam yazal awaji, na ikiwa kwamba utaiacha haitoacha kuwa ni yenye kupinda. Dawa yake ni nini? Istausu bin nisa'i khaira, kuweni na kawaida wanawake kuwahusia wanawake kheri. Kuna pahala pia katika hilo jambo la kuhusia kheri, kaa na mke wako, mwambie mke wangu, hebu nihusie katika haya maisha yetu. Leo tuna mwaka wa 5 katika ndoa, leo tuna mwaka wa 10 katika ndoa, leo tuna mwaka wa 20 katika ndoa. Leo napenda mimi nisikie maneno mazuri kutoka kwako wewe, nihusie mke wangu, mimi ndiyo ambaye kiongozi wa ndani ya ndoa hii. Basi hapo utaona mwanamke namna atakapokupa zile nasaha. Yani kisha hapo wewe baada ya kushakuhusiwa, wewe utafuta mbinu nyingine ambayo ilikuwa nzuri ya kupeleka zile nasaha, ukiukusudia ule moyo wake kuutengeneza zaidi, kuweka katika mazingira ambayo yalikuwa ni mazuri zaidi, mpaka uelekee katika pahala ambapo alipokuwa mazuri, kwa sababu mtume wako amekwambia hawa ni viumbe ambao walikuwa wamepinda, hawa ni viumbe ambao walikuwa wako sawa, kila wakati wanahitaji wapewe nasaha. Kwa hiyo wewe tafuta mbinu tofauti tofauti, mbinu hizo zikiangaliwa kwamba ndani yake zina mapenzi hali ya juu, unamtengeneza yule mke wako. Kwa sababu hebu tizama wewe uzito wa maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa ameyazungumza kwa hawa wanawake, fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa hiya ma zalat ala iwajin, ikiwa mwanamke utastareheka naye utastareheka naye, lakini mwanamke huyo hajaacha kuwa kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa amepinda. Usije ukafikiria wakati unastareheka naye kwamba labda ni kiumbe ambaye alikuwa amenyoka, labda ni kiumbe ambaye alikuwa sasa kashatengenekea moja kwa moja. La, uhalisia hauko hivyo, kama vile ambavyo wanavyodhania wengi Sana wakishapata zile starehe za kindoa wanasema mimi mke wangu bana amenyoka. La, mwanamke hayuko hivyo. Mwanamke kila wakati anatakikana apewe nasaha, kila wakati anatakikana aengwe engwe. Hata umuone mtu mzima vipi, labda mshazeeka katika ndoa, usije ukasema kwa uzee huu tena tuliokuwa tuko nao, kwa utuzima huu tena tuliokuwa tuko nao. Unaweza mara moja tu ukaja kuona mwanamke amebadilika, amekuwa katika pahala pengine. Tuwe na kawaida ya kuwahusia hawa wanawake kheri na kuchanganyika nao katika mchanganyiko ambao uliokuwa wasawa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe tuwe ni wenye kuchanganyika na wake zetu na watu wetu wa nyumbani kwa mchanganyiko ambao uliokuwa ni mzuri, na atuwafikishe vile vile tuwe sisi ni viongozi ambao walikuwa bora wa kusimamia majumba, na tuwe sisi ni watu ambao tuliokuwa tumenyoka, tuwe ni wenye kutekeleza utiifu wa kumtii Allah, ili wao waakisi haya maisha ambayo sisi wanaume tunayoyafanya katika majumba yetu, ili pasije pakapatikana maasi ndani ya nyumba ikawa ni mkosi ambao uliokuwa ni mkubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, yani mwanamume anatekana yeye ayafanye mazuri kama vile anavyopenda kuona mke wake anayafanya yale ambayo yalikuwa mazuri kwake yeye. Ndio maana Abdullah ibn Abbas akasema maneno ambayo ndiyo ninapenda kumalizia hutuba yangu hii. Anasema, inni uhibbu an atazayyana lilmar'ati kama uhibbu an tatazayyana li, mimi ninapenda kujipamba kwa mke wangu kama vile mimi ninavyopenda yeye mke wangu ajipambe kwa ajili yangu mimi. Maana yake wanasema wanachuoni kwamba yale mazuri ambayo mimi ninayapenda kutoka kwa mke wangu, mimi ndio ambayo ninapenda kumfanyia mke wangu. Sasa wewe mwanamume ambaye ushaingia katika ndoa, jiangalie uko wapi na maneno haya ya Abdullah ibn Abbas: Allahumma kullana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tadana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir. Amin amin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimis salat.